Karibu tena kwenye channel yetu mpenzi mtazamaji. Leo tutakuwa tukijadili jambo lenye umuhimu mkubwa kwa kila mtu anayevutiwa na mafanikio katika ulimwengu wa biashara. Je, umewahi kujiuliza ni nini hasa kinachowafanya baadhi ya watu kuwa na mafanikio makubwa wakati wa kufanya biashara? Je, kuna tabia au sifa fulani wanazozishiriki? Leo tutachunguza kwa undani tabia 12 za watu wenye mafanikio katika biashara. Hizi sio tu tabia za kawaida, bali ni mchanganyiko wa silaha za kuvutia ambazo watu hawa hutumia kuleta mafanikio yao. Kwa kusikiliza kwa makini, unaweza kuchukua vidokezo hivi na kuanza kujenga msingi imara wa mafanikio yako katika biashara. Basi tafadhali hakikisha unaendelea kuwa nasi kwenye video hii, kwani tutachambua kila tabia kwa undani na kujifunza jinsi unavyoweza kuziingiza katika maisha yako ya kibiashara. Hizi ni baadhi tu ya tabia za watu wenye mafanikio katika biashara. Ikiwa unataka kufanikiwa katika biashara, ni muhimu kukuza tabia hizi. Haya, tuanze. 1. Ukarimu. Ukarimu ni tabia inayojitokeza kwa watu wenye mafanikio. Hawa ni watu ambao wanatambua umuhimu wa kusaidia wengine na kufanya mchango chanya kwa jamii na dunia kwa ujumla. Ukarimu wao huenda zaidi ya kutoa msaada wa kifedha, pia ni kuhusu kutoa muda, rasilimali na upendo kwa wengine. Watu wenye mafanikio wanapenda kugawana fursa na kusaidia wengine kufikia mafanikio yao. Wanafahamu jinsi walivyofaidika kutoka kwa wengine na wanataka kuchangia katika kuimarisha maisha ya wengine pia. Ukarimu wao huonyesha jinsi wanavyojali na kujenga jamii inayojali. Kwa kuwa wakarimu, watu hawa huchangia katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Wanaweza kuchangia kwenye miradi ya kijamii, kuwa wafadhili wa misaada au hata kutoa msaada wa kitaalamu kwa wale wanaohitaji. Ukarimu wao unaweza kusaidia kuboresha maisha ya wengine na kufanya dunia kuwa mahali bora zaidi. Ukarimu ni sifa inayowasaidia watu wenye mafanikio kushiriki mafanikio yao na kusaidia kuboresha maisha ya wengine. Kwa kuwa wakarimu na kuchangia katika jamii, wanaweza kuacha athari chanya inayosambaa kwa wengi na kuwa viongozi katika kuleta mabadiliko mema duniani. 2. Heshima. Heshima ni sifa inayochomoza kwa watu wenye mafanikio. Hawa ni watu ambao wanatambua umuhimu wa kuheshimu wengine, hata kama wanatofautiana nao kwa maoni au mtazamo. Kwa kuwa na heshima, wanajenga mazingira ya kuheshimiana na kushirikiana. Watu wenye mafanikio wanafahamu kwamba kila mtu ana mtazamo wake na maoni yake, na wanaheshimu haki ya kila mtu kujieleza. Wanaweza kujadiliana kwa heshima na wengine bila kuvunja uhusiano au kujenga mazingira ya uhasama. Wanafahamu kwamba kwa kuheshimu wengine, wanaweza kukuza ushirikiano na kujenga uhusiano wa muda mrefu. Heshima pia inaendeleza sifa yao ya kuwa viongozi na watu wa mifano. Wanapowaheshimu wengine, wanaweka mfano bora na kuonyesha kuwa heshima ina jukumu kubwa katika ujenzi wa mahusiano bora. Kwa kuonyesha heshima, wanaweza kuhamasisha wengine kuwa na tabia sawa na hivyo kuchangia katika kuunda jamii yenye heshima na mafanikio. Heshima ni sifa muhimu inayosaidia watu wenye mafanikio kudumisha mahusiano mazuri na kuleta mabadiliko chanya katika maeneo yao. Kwa kuonyesha heshima kwa wengine bila kujali tofauti za maoni, wanaweza kujenga jamii inayojali, yenye ushirikiano na inayosonga mbele kwa pamoja. 3. Uaminifu. Uaminifu ni sifa muhimu inayojitokeza kwa watu wenye mafanikio. Hawa ni watu ambao wanajulikana kwa kuwa waaminifu, kuaminika na kuonyesha heshima kwa wengine. Uaminifu wao huwapa msingi imara wa uhusiano na huwaongoza kuelekea mafanikio yenye thamani. Kwa kuwa waaminifu, watu hawa wanaweza kujenga uaminifu na heshima kwa wengine.
Wanafanya kile wanachosema na kusimamia maadili yao bila kujali mazingira. Uaminifu wao huwapa sifa ya kuwa watu wa kuaminika na hivyo kuwafanya wengine kuwa na imani nao. Uaminifu pia unawawezesha kujenga uhusiano wa karibu na wengine. Wanajua umuhimu wa kuwa wazi na waaminifu katika mawasiliano yao, na hii inasaidia kujenga mazingira ya ushirikiano na uelewano. Kwa kuwaonyesha wengine kwamba wanaweza kuaminika, wanakuwa kama vichocheo vya kujenga timu na mahusiano ya muda mrefu. Uaminifu ni msingi wa maisha ya watu wenye mafanikio. Kwa kuwa waaminifu na kuaminika, wanajenga uhusiano wa kweli na ufanisi na wanaweza kuwa mifano bora kwa wengine. Kwa kuchanganya uaminifu na sifa nyingine za mafanikio kama vile uongozi, ufanisi na ubunifu, wanaweza kuwa viongozi wanaoleta mabadiliko chanya katika jamii na maeneo yao ya kazi. 4. Uongozi. Uongozi ni sifa muhimu ambayo mara nyingi inaambatana na watu wenye mafanikio katika biashara. Hawa ni watu ambao wana uwezo wa kuwa viongozi, wanaojua jinsi ya kuwahamasisha na kuongoza wengine kuelekea malengo ya pamoja. Kwa kuwa na uwezo wa kuwafikia watu na kuwapa mwelekeo, wanaweza kubadilisha mazingira na kuleta mabadiliko chanya. Pamoja na kufafanua maono na kusimamia mchakato wa kufikia malengo, viongozi hawa wanaweza kuwahamasisha wengine kwa njia inayowavuta na kuwachochea kutenda. Wanatambua nini kinahitajika kwa kila mshiriki na wanaweza kuwasaidia kufikia uwezo wao kamili. Uwezo wao wa kuonyesha mfano, kuwa na maadili thabiti na kuwasiliana kwa ufanisi husaidia kuunda timu yenye ufanisi. Pia, viongozi wa asili wanajua jinsi ya kutatua migogoro, kusuluhisha tofauti na kushirikisha kila mshiriki wa timu. Wanaweza kuunganisha nguvu za watu mbalimbali ili kufikia lengo kubwa. Uwezo wao wa kusikiliza na kuheshimu maoni ya wengine unawasaidia kujenga umoja na ushirikiano katika timu. Uwezo wa kuwa kiongozi ni muhimu kwa watu wenye mafanikio. Kwa kuchanganya uwezo wao wa kuwahamasisha na kuongoza pamoja na sifa nyingine za mafanikio kama vile ufanisi, ubunifu na msimamo thabiti, wanaweza kujenga jukwaa la kuleta mabadiliko chanya katika maisha yao na kwa wengine pia. 5. Ufanisi. Ufanisi ni mhimili muhimu katika maisha ya watu wenye mafanikio. Hawa ni watu ambao wanajua jinsi ya kutumia rasilimali zao, hasa wakati, kwa njia iliyopangiliwa na yenye ufanisi ili kufikia malengo yao. Wanatambua thamani ya kila dakika na wanazingatia jinsi wanavyoweza kuitumia vizuri ili kufikia matokeo bora. Kwa kuwa wafanisi, watu hawa wana mazoea ya kujenga mipangilio sahihi, kuweka malengo wazi na kuweka vipaumbele kulingana na umuhimu. Wanajua jinsi ya kuepuka kujitapanya na kutumia wakati kwenye shughuli zinazosaidia kufikia lengo lao. Kwa kujenga mazoea ya utaratibu, wanaweza kuwa na ufanisi mkubwa katika kazi na maisha yao kwa ujumla. Uwezo wa kutumia wakati kwa ufanisi unawasaidia kukabiliana na changamoto na kufikia mafanikio yao kwa wakati. Wanajua jinsi ya kugawa muda wao kwa uwiano kati ya majukumu mbalimbali na pia wanatambua wakati wa kupumzika na kujijengea nguvu upya ili kuendelea kuwa na ufanisi zaidi. Ufanisi ni silaha yenye nguvu inayowasaidia watu wenye mafanikio kufikia lengo lao kwa njia bora na yenye tija. Kwa kuwa na uwezo wa kujipangilia, kutoa kipaumbele na kutumia wakati vizuri, wanaweza kujenga msingi imara wa mafanikio yao na kushinda changamoto zinazojitokeza kwa ujasiri. 6. Ushawishi. Ushawishi ni uwezo wa kuvuta na kushawishi wengine ili wachukue hatua au kufuata mwelekeo fulani. Watu wenye mafanikio mara nyingi wanao uwezo mkubwa wa kushawishi wengine kufanya vitendo au kufuata maono yanayolingana na malengo yao.
Uwezo huu wa kushawishi ni silaha muhimu inayowasaidia kueneza wazo au mtazamo wao, kuwavuta watu kwenye wigo wao wa mawazo na hatimaye kuleta mabadiliko yanayolingana na nia yao. Ushawishi unaweza kutokana na mchanganyiko wa mambo kadhaa. Kwanza ni ujuzi wa mawasiliano, uwezo wa kuwasilisha wazo kwa njia inayovutia na inayoeleweka. Watu wenye mafanikio wanaweza kutumia maneno yanayogusa hisia na kuunda hadithi zinazovutia, hivyo kuwasilisha wazo lao kwa njia inayowafanya wasikilizaji wawe tayari kufuatia. Pili ni uwezo wa kuunda uhusiano mzuri na watu. Kuwa na uhusiano mzuri hujenga imani na kuongeza uwezo wa kushawishi. Watu wanapojisikia kuwa wanaheshimiwa na kuthaminiwa, wanakuwa tayari kusikiliza na kufuata mwongozo au wazo linalowasilishwa. Ushawishi unaweza kuwa na athari kubwa katika maeneo mbalimbali ya maisha. Kwa mfano, katika biashara, mtu mwenye uwezo wa kushawishi anaweza kuwavutia wawekezaji, wateja na washirika wa biashara. Katika siasa, uwezo wa kushawishi unaweza kumwezesha kiongozi kuwavuta wapiga kura na kuwaongoza kuelekea mwelekeo wanaotaka. Uwezo wa kushawishi ni zana yenye nguvu inayowasaidia watu wenye mafanikio kufikia malengo yao. Kwa kuchanganya uwezo huu na sifa nyingine za mafanikio kama ubunifu, ujasiriamali na msimamo thabiti, wanaweza kujenga njia yao ya kipekee ya kufikia mafanikio na kuleta mabadiliko chanya katika jamii na dunia kwa ujumla. 7. Mamlaka. Mamlaka ni nguvu au uwezo wa kushawishi, kuongoza na kuhamasisha wengine kufuata maono au mwelekeo fulani. Watu wenye mafanikio kwenye biashara mara nyingi wana mamlaka. Wanaweza kuwa na athari kubwa katika jamii yao kwa sababu ya jinsi wanavyowavuta wengine na kuwaongoza. Uwezo wa kuwa na mamlaka mara nyingi hutokana na maarifa yao, ujuzi na mafanikio yaliyopatikana. Watu hawa hawakubali tu kuwa viongozi, bali pia wanatenda kama chanzo cha motisha kwa wengine. Wanajua jinsi ya kuchochea hamasa, kuelezea maono na kuweka mfano wa mwenendo wa kufuata. Wanaweza kushawishi wengine kwa kutumia ujuzi wao wa mawasiliano, kushiriki hadithi za mafanikio na kuonyesha jinsi ya kuvuka vizuizi. Mamlaka yao yanategemea heshima na imani ambayo wengine wanayo kwao, na mara nyingi hii hujengwa kupitia juhudi zao za awali na mafanikio katika maeneo mbalimbali. Kwa kuwa na uwezo wa kuhamasisha na kuwa mfano, watu wenye mamlaka wanaweza kubadilisha mwelekeo wa jamii na kuchochea maendeleo. Kwa kuchanganya mamlaka yao na sifa nyingine za mafanikio kama vile ujasiriamali, ubunifu na msimamo thabiti, wanaweza kuwa nguvu ya kuigwa katika kufikia mafanikio na kuleta mabadiliko chanya katika ulimwengu wanaoishi. 8. Ubunifu. Ubunifu ni uwezo wa kutumia mawazo mapya, njia za kipekee na ufahamu wa kina katika kutatua changamoto na kuleta suluhisho mpya na bora. Watu wenye mafanikio kwenye biashara mara nyingi huonyesha vipaji vya ubunifu. Wanapenda kuvuka mipaka ya kawaida na kufikiri nje ya boksi ili kutafuta njia za kipekee za kufanya mambo. Kuwa mwanamke au mwanaume wa ubunifu kunamaanisha kusisimuliwa na changamoto na matatizo badala ya kuyaogopa. Wabunifu wana hamu ya kujaribu mbinu mpya na kutatua matatizo kwa njia isiyotarajiwa. Wanaamini kwamba hakuna suala lisiloweza kutotatuliwa na kwamba kuna njia zaidi ya moja za kufikia lengo. Uboreshaji ni sehemu muhimu ya mchakato wa ubunifu. Wabunifu wanajifunza kutoka kwa majaribio yao na hata kutokana na makosa. Wanachukulia matokeo kama fursa za kujifunza na kuboresha. Kwa kufanya hivyo, wanaweza kuunda bidhaa, huduma au mifumo ambayo inakidhi mahitaji ya soko kwa njia ya kipekee na yenye ufanisi.
Kwa kuwa na ujasiriamali, wabunifu wanaweza kuleta mawazo yao kwa vitendo na kujenga biashara au miradi inayokuwa na kuendeleza. Kwa kuchanganya uwezo wao wa kufikiri nje ya boksi na msimamo thabiti, watu hawa huwa sehemu ya nguvu inayosukuma mbele maendeleo ya kijamii na kiuchumi, wakichangia katika kubadilisha jinsi tunavyofanya mambo na kufikia mafanikio makubwa. 9. Ujasiriamali. Ujasiriamali ni dhana inayohusisha kutafuta fursa, kubuni mbinu mpya na kuchukua hatari ili kufikia malengo ya biashara au uvumbuzi. Watu wenye mafanikio katika biashara mara nyingi huwa na sifa za ujasiriamali. Hawaoni hatari kama kitisho, bali kama fursa ya kujifunza na kufikia mafanikio mapya. Ujasiriamali hujumuisha kuvutiwa na kujaribu mambo mapya bila kuogopa kushindwa. Watu hawa wanatambua kwamba mafanikio mara nyingi yanapatikana kwa kujitokeza nje ya eneo la faraja na kujaribu njia tofauti. Wanapenda kubuni suluhisho jipya kwa matatizo na hivyo kuchochea ubunifu na maendeleo katika jamii. Wajasiriamali wanavutiwa na uvumbuzi na kutafuta njia mpya za kutatua changamoto za kila siku. Wanapenda kuunda vitu vipya na kujaribu mikakati mipya. Hata wanapokutana na kushindwa, huchukulia kama fursa ya kujifunza na kuboresha mikakati yao. Ujasiriamali ni njia ya kufikiri na kuona dunia kwa macho ya fursa. Watu wenye sifa hizi hawakubali kubanwa na hofu au vikwazo, badala yake, wanachukua hatari kwa lengo la kufikia mafanikio makubwa. Kwa kuunganisha tabia hizi za ujasiriamali na msimamo thabiti, watu wanaweza kujenga njia ya kipekee ya kufikia mafanikio yao na kuchangia katika maendeleo ya jamii na uchumi. 10. Msimamo. Kuwa na msimamo unahusu ubora wa kuwa thabiti na imara katika malengo na maadili yako, bila kujali changamoto au vikwazo vinavyoweza kujitokeza. Watu wenye mafanikio mara nyingi wanakumbatia kanuni hii kwa kudumisha ukweli kwa malengo yao na maadili wanayoyathamini. Wanakubali kuchukua hatua hata wakati inaweza kuwa si rahisi au inahitaji kutoka kwenye eneo la faraja kwa sababu wanafahamu umuhimu wa kujisukuma mbele kuelekea malengo yao. Hii inajumuisha uwezo wa kukabiliana na changamoto moja kwa moja na kuendelea kusonga mbele licha ya vikwazo, bila kutikiswa na vichocheo vya muda mfupi au hisia zinazopingana. Kwa kutambua thamani ya muda na jitihada zao, watu hawa wanaweza kufanya maamuzi magumu na kuchukua hatua muhimu hata wakati inahitaji juhudi kubwa. Uthabiti unakuwa chombo cha nguvu katika kufikia mafanikio kwani husaidia kujenga nidhamu, kujiamini na uelekeo wazi katika maisha. Kwa kuzingatia kanuni zao na kudumisha msimamo thabiti katika kufuatilia malengo yao, watu wenye utulivu wa akili wanakuwa na uwezo bora wa kuvuka changamoto za safari yao na kufanikiwa katika jitihada zao. Hii dhamira ya kudumisha mkondo wao, hata wakati wa changamoto, huwawezesha kutofautiana na hivyo kuongeza kwa kiasi kikubwa mafanikio yao. 11. Nidhamu ya kibinafsi. Nidhamu ya kibinafsi ni miongoni mwa nguzo muhimu za mafanikio katika biashara. Hii inahusu uwezo wa mtu kujidhibiti na kujielekeza katika kufuata malengo yake. Watu wenye mafanikio wanaelewa kwa kina malengo yao na wanaonyesha dhamira thabiti ya kufikia lengo hilo. Wanatambua kuwa mafanikio hayaji kwa kubahatisha, bali yanahitaji jitihada kubwa na kujitolea. Nidhamu ya kibinafsi inahusisha mambo kadhaa, kuanzia na uwezo wa kuweka mipaka kwa matumizi ya wakati, kuweka ratiba na kujitahidi kutimiza majukumu yanayosonga mbele kuelekea malengo. Hata wakati kazi inaweza kuwa ngumu au kuchukua muda mrefu, watu wenye nidhamu wanajitahidi kufuata mpango wao bila kujali vikwazo vinavyotokea. Kwa mfano, fikiria mtu ambaye anataka kuwa mjasiriamali na kuanzisha biashara yake.
Nidhamu yake itamwezesha kutenga muda kwa ajili ya kujifunza kuhusu soko, kufanya utafiti wa ushindani, kuandaa mkakati wa biashara na hatimaye kuanza kutekeleza. Hata katika nyakati za changamoto au wakati wa kucheleweshwa, nidhamu yake itamsukuma kuendelea na jitihada bila kukata tamaa. Nidhamu ya kibinafsi inakusaidia kuwa na uwiano kati ya majukumu tofauti maishani mwako. Unaweza kuendelea kufanya kazi kwa bidii bila kuhatarisha afya au mahusiano yako. Kwa kuwa na nidhamu ya kibinafsi, watu wenye mafanikio wanaweza kuwa mifano bora kwa wengine na kuonyesha kuwa mafanikio hayategemei tu vipaji, bali pia jitihada na uwezo wa kujiweka sawa kwa ajili ya kufikia lengo. 12. Lengo. Kuwa na lengo ni msingi muhimu kwa watu wenye mafanikio katika ulimwengu wa biashara. Katika safari yao ya kuelekea mafanikio, lengo linachukua jukumu kubwa katika kuwaelekeza na kuwapa mwongozo wa kile wanachotaka kufikia. Ni kama ramani inayoonyesha njia wanayopaswa kuchukua ili kufikia marudio yao. Watu wenye mafanikio wanajua umuhimu wa kuwa na malengo wazi na madhubuti. Wanapojipanga na kufafanua malengo yao, wanajenga msingi imara wa kuchukua hatua na kuweka mikakati inayofaa. Kwa kutambua lengo lao, wanakuwa na uwezo wa kuelekeza juhudi zao kwa njia inayoeleweka. Kuna nguvu kubwa katika kuwa na lengo, kwani linawezesha watu kujitahidi zaidi na kujitolea. Wanapofahamu ni kipi hasa wanachotaka kufanikisha, wanakuwa na motisha ya kufanya kazi kwa bidii na kwa dhati ili kufikia lengo hilo. Hata wakati wanakutana na changamoto au vikwazo, lengo lao linawasukuma kusonga mbele na kuendelea kujitahidi. Katika muktadha wa biashara, mtu mwenye lengo wazi anaweza kuwa na wazo la kuanzisha au kukuza biashara fulani. Wanaweza kuwa na maono ya kipekee kuhusu jinsi wanavyotaka kuona biashara yao ikikua na kustawi. Kwa kuwa na lengo hilo, anaweza kufanya uchunguzi na kuunda mkakati wa kina wa kufikia malengo yake. Anaweza kufanya utafiti kuhusu soko, kujifunza kutoka kwa washindani na kutambua nafasi za kukua na kujiboresha. Katika kusongeza mbele mpango huu, watu wenye lengo wanaweza kuweka hatua za kufuata. Wanapojua hatua hizo, inawawezesha kufanya maamuzi sahihi na kuona mchakato wa kufikia lengo kama changamoto inayoweza kushughulikiwa kwa hatua. Kwa njia hii, lengo lao linakuwa dira inayowaongoza katika kufanya maamuzi sahihi na kuchukua hatua kwa mwelekeo sahihi. Kuwa na lengo ni silaha yenye nguvu kwa watu wenye mafanikio katika biashara. Lengo hufanya kazi kama mwangaza unaoangaza njia yao na kuwapa motisha ya kujitahidi zaidi. Kwa kuweka malengo wazi na kuandaa mipango thabiti, watu wenye mafanikio wanajitengenezea njia ya kufikia mafanikio. Asante kwa kujiunga nasi kwenye video hii. Tumefurahi kushiriki nawe mada hii muhimu kuhusu tabia 12 za watu wenye mafanikio katika biashara. Kumbuka, mafanikio hayaji kwa bahati, bali yanajengwa kwa juhudi, kujituma na uwezo wa kujifunza na kujiboresha. Ikiwa umepata thamani kutoka kwenye video hii, tafadhali hakikisha kuacha maoni yako hapa chini. Pia, usisahau kujiunga na channel yetu kwa kubofya kitufe cha kusubscribe ili kupata taarifa zaidi kuhusu video zetu zijazo. Kama kuna mada unayotaka tuichambue au maswali yoyote unayotaka tujibu, tafadhali jisikie huru kuacha maoni au kututumia ujumbe. Tutakuwa na furaha kusikia kutoka kwako. Asante kwa kuwa nasi na tukutane kwenye video nyingine zijazo. Kumbuka, tabia hizi za mafanikio zinaweza kujengwa na kuboreshwa kila siku. Endelea kujifunza, kujituma na kuwa na mtazamo chanya katika safari yako ya biashara. Kwaheri na tutaonana next time.